Shukuru kwa msaada niliopewa kwa Compassion na shirika la Moravian. Kwa msaada niliopewa, kwa kweli nyumba yangu ya kwanza ilikuwa na changamoto kikubwa sana. Nilikuwa navujiwa na mvua na watoto nao nilikuwa nahangaika nao, lakini sasa hivi kwanza nipate nyumba yangu nyingine ya pili walionisaidia, changamoto hizi zimeisha kabisa. Naishi vizuri na familia yangu na wanasoma vizuri, wanaendelea na masomo vizuri. Nashukuru sana kwa kutokana na uchumi ulikuwa mdogo kwa kutusaidia sisi, mimi na familia yangu na bwana yangu.
Maisha yangu kipindi cha mwanzo kulikuwa na nyumba ya tofali mbichi, tuliezeka nyasi. Kipindi cha mvua huwa mvua inatusumbua sana kutuvujia vujia. Kwa hiyo tumeshukuru shirika hili limetusaidia kutujengea nyumba. Hivi kuna utofauti kidogo. Sasa hivi wametugawia neti kuhusu magonjwa kweli ya malaria, siku hizi kidogo tumeepusha nayo. Kipindi kile tulikuwa kila wakati kuumwa, kila wakati kuumwa, mtoto sisi wenyewe, watoto sisi, lakini siku hizi kuna unafuu, wametupatia neti na zenye dawa, ndio tunazozitumia sasa hivi.
Wilaya hii ya Ulanga pamoja na Kilombero tumefanya miradi tofauti, lakini mradi mkubwa ambao tumeufanya ni wa ujenzi wa nyumba. Maana familia nyingi zilikuwa zinaishi kwenye familia duni sana, makazi ambayo hayako bora, yani ni kama walikuwa familia hizi wanalala nje. Kwa hiyo tuliziweza kuzi identify familia 64 kwa kushirikiana na viongozi wa kijiji pamoja na kanisa. Kwa hiyo hizi familia zote 64 kwa wilaya hizi mbili tukazijengea nyumba. Takriban gharama iliyotumika ni kama milioni 200 katika kuhakikisha angalau wanapata makazi bora. Angalau nyumba hizi zote tulizozijenga kuna vyumba vya kulala kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazazi, lakini pia kuna sebule. Tunahakikisha kufanya hivi ili watoto wakae mahali salama. Watoto wasikae nyumba unakuta ina chumba kimoja, maana makazi ya namna hiyo ambayo yana chumba kimoja pia yanachangia unyanyasaji wa watoto. Watoto kushare vyumba vimoja na wazazi, watoto kushare vyumba vimoja na watu wanaokuja kutembelea hapo nyumbani. Kwa hiyo tulihakikisha angalau kila mtoto, watoto wa jinsia ya kike, jinsia ya kiume, wote wanapata vyumba vyao pamoja na wazazi.
Ni mzazi wa Karen Patrick Mkoma. Mwanzo kabla sijakaa kwenye hii nyumba nilipanga hapo jirani. Nyumba niliyopanga ilikuwa na chumba kimoja.
Hizo nyumba zinaenda kuwasaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Nyumba ambazo wataishi wale watoto, lakini wataishi pia na wazazi wao, tukiwa na imani kwamba wataenda kufikia ndoto zao. Kwani yawezekana kwa namna moja ama nyingine mazingira waliokuwa wanaishi huko nyuma hayakuwa mazuri, hakuwa na mahali pazuri pa kulala kiasi cha kushindwa hata kusoma, kiasi cha wale wazazi kushindwa kufanya shughuli zao za maendeleo na kushindwa kufikisha ndoto za watoto wao. Lakini hizi nyumba zilizojengwa zinaenda kuzisaidia zile familia. Napongeza pia kanisa kwa kuelewa mahitaji ya wananchi, wanaulanga wenye mahitaji, kwani si nyumba tu, si hayo madarasa tu waliojenga, lakini pia wamenunua na viwanja na hivi karibuni wanaelekea kuzijenga nyumba katika viwanja hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na ushirikiano mzuri sana kati ya serikali na taasisi ya dini, kwani peke yetu au peke yao serikali hawawezi kufikisha ndoto za watu wenye mahitaji, lakini kwa kupitia taasisi ya dini kwa pamoja tunaungana, basi mwisho wa siku hawa wananchi wanaenda kuondolewa ile adha ya ugumu wa maisha wanayoishi.